Hii ni moja kati ya movie kali nyingine ambayo imechezwa na Sunshine Rosman, by the way, inaitwa Best Friends Forever. Wale ambao wanakuaga na marafiki zao na wanaitana best friend. I think watakiwa angalia hii movie. Mimi ni Lil CK, usisahau kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya Storytime 360, ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Tunaanza movie yetu kama hivi. So kuna dada ambaye anaitwa Laura, alikuwa yupo kwenye gari hapa anaongea na mpenzi wake, walikuwa wamepanga kutoka out. So hapa anaelekea sehemu ambayo ilikuwa ni location ambayo anakutana na mpenzi wake ambaye anaitwa Toby. So tunaona hapa amemsubiri, Toby alikuwa anamsubiri Laura afike na Laura amefika, wamekumbatiana hapo wakawa wanapiga story. Ilikuwa tu kama ni out kama out nyingine, lakini ilikuwa ni ya special japokuwa Laura alikuwa afahamu chochote. So Toby leo anamuomba Laura awe mchumba wake rasmi na waweze kuingia kwenye harakati za kuweza kufunga ndoa na vitu kama hivyo hapo. So Laura kuamini akafurahi sana baada ya kuona Toby amemvalisha pete na akawa amerudi nyumbani, alikuwa na furaha sana, akampigia rafiki yake kipenzi, best friend, BFF, anaitwa Ivy. Alimpigia simu akasema, huwezi kuamini nimevalishwa pete na Toby. Sijaamini kama naweza kafikia hii hatua kwa sababu nilikuwa na date naye tu, nilijua ni atakuwa kama wanaume wengine ambao tuna date afu tunaachana, lakini Toby amekuwa real sasa hivi na amenivalisha pete, amesema anataka mimi niwe mke wake. Imagine, unaweza kuamini hichi kitu hivi? Anamwambia Ivy ambaye rafiki yake alikuwa na furaha sana baada ya kusikia Laura amevalishwa pete, akasema, hongera girl, na nitakuja siku mbili tatu hizi hapa niweze kukupongeza live live hapa. Sasa ilikuwa ipo hivyo, na siku ya leo baada ya siku kupita tunamwona Ivy amekuja kwa Laura hapa na akawa amekumbatiana hapo, amefurahi, umeona, akawa amesema hongera sana msichana, unaenda kuwa mke wa mtu soon. So akawa na enjoy hapo kwa pamoja bila kufahamu hata huyo Toby ni nani, hajai kumuona wala hajai ona picha yake. So anapiga story hapa na anamwambia kwamba siamini kama unaweza kuniacha mimi na kuwa single mwenyewe, umeona, sijavalishwa hata pete, mambo yangu hayaendi, unaambiwa yani, ila mimi na furaha sana na wewe, unajua ukishafanikiwa najua ni mimi pia nimefanikiwa. So akawa anapiga story hapo na mambo mengine akawa yanaendelea hivyo. Sasa siku ya leo unaambiwa ndio siku ambayo Toby alikuwa anakuja kwa girlfriend wake ambaye anaitwa Laura, na Ivy alikuwa kwenye hii nyumba kwa sababu ni mgeni, so anakaa hapa pia. Toby amegonga hodi hapo, Ivy anamfungulia, na cha ajabu ni kwamba Ivy akawa amemwangalia Toby kama vile watu wanajuana. Sasa Toby mwenyewe akamwangalia usoni, yani akawa kama vile anamkwepa kwepa kwenye macho, umeona? Akatokea Laura hapo akasema, hey baby umefika eh? Akawa amemkumbatia hapo, kumbe alikuwa zake ndani. So akamwambia kwamba hivi huyu ndo boyfriend wangu anaitwa Toby. Toby huyu ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Laura. I mean anaitwa Ivy. So tunaona hapo Laura anamtambulisha Ivy kwa Toby, lakini inaonekana kama vile Toby pamoja na Ivy walikuwa wanafahamiana vizuri tu japokuwa likaushiana hapo. Sasa baada ya Laura kuondoka akawa amebaki Toby pamoja na Ivy hapa sebleni na wakawa wanaangaliana tu hivyo, yani kwamba wanashindwa kuongeleshana hapo. Laura amekuja amewaletea vinywaji wakawa wanakunywa na Laura akaanza kumwambia Ivy mambo mengi sana kuhusiana na Toby kwamba ni mwanaume aina gani na wamekutana vipi na vitu kama hivyo hapo. So ikawa kama vile ni furaha pia, japokuwa Ivy kwenye moyo wake kuna kitu ambacho alikuwa amekificha. So baadaye namuona Ivy alikuwa zake nje hapo anasikiliza muziki na Laura akamfuata akasema, mbona umeondoka ndani na unajitenga tenga sasa hivi? Mbona sikuelewi? Akasema, no, mimi nasikiliza zangu tu muziki na jam hapo, kuna mazoezi nayafanya kwa ajili ya project zangu mwenyewe za muziki. Akasema sawa, lakini kama vile umekuwa ukini avoid kwenye hii nyumba. Akasema hapana, una hisi vibaya tu. Basi wakawa wamepotezea hapo. Basi siku ya leo naambiwa ilikuwa ni siku nyingine ambayo Toby amekuja kwenye nyumba ya Laura hapa, mpenzi wake, na Ivy akawa amemfungulia mlango. Sasa jamaa yetu akawa amemwambia kwamba vipi? Akasema wewe umemfuata nani? Umemfuata Laura, si ndio? Laura hayupo, ametoka, umeona. Toby akasema sio mbaya hata kama nimekuona wewe, kwani siwezi kupiga story na yeye? Akasema no, ameondoka muhusika kwa hii nyumba, kwa hiyo naomba uweze kuondoka. Akasema lakini nikiangalia hii ni nyumba ya mpenzi wangu, kwa hiyo naweza nikamsubiri. Basi hivi akasema kwamba sawa, kama unataka kumsubiri kaa hapo msubiri mwenyewe. Basi unaambiwa Toby akaona sio kesi, ngoja mimi niondoke zangu. Akawa amechekelea pale, ni kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa story ni kwamba huyu Ivy na Toby walishawahi kuwa wapenzi. Unaambiwa Ivy kwa sababu ni msanii wa muziki alikuja kwa Toby ambaye ni mtu ambaye ni kama distributor fulani hivi ambaye anawakutanisha wasanii pamoja na managers. So alikuja kwa huyu Toby na Toby alimwahidi kwamba atamkutanisha na jamaa mmoja ambaye ni producer mkubwa wa muziki. So ikawa kama vile wamekutana hapo na walikuwa kwenye mpango wa kuanza kufanya kazi, lakini baada ya siku kwenda unaambiwa Toby akamtongoza nani? Ivy, na akasema kwamba wewe ni mwanamke mzuri na una sauti nzuri sana, naomba uweze kunipatia nafasi kwenye moyo wako ili niweze kusupport kwenye kipaji chako cha muziki. Basi unaambiwa Ivy kwa sababu pia alikuwa na mpango kuwa mwanamuziki mkubwa na akaona hii ni opportunity, basi akakubali kuingia kwenye mahusiano na Toby, na kama unavyoona akaingia kwenye mahusiano na mpaka wakawa wanalala pamoja na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna siku moja huyu jamaa alivyokuwa ofisini, Ivy alikuwa anampigia sana simu, lakini jamaa alikuwa anafyonya hapo, anapotezea hiyo simu haipokei. Ivy alikuwa na wasiwasi sana. Siku zinazidi kuenda, jamaa apokei simu za Ivy. Ivy siku ya leo alikuja kwenye ofisi ya jamaa na akasema kwamba simu zangu zioni ama unanifanyia dharau. Jamaa akasema unajua nilikuwa busy sana na kuna project zilikuwa zinanichanganya, kwa hiyo naomba uweze kunisamehe mpenzi wangu. Basi hiyo siku jamaa akajifanya amemwomba msamaha Ivy na mambo yakawa yanaendelea. Lakini kuna siku akaja kwenye nyumba ya Toby baada ya simu pia kutokupokelewa. Amekuja kwenye nyumba ya jamaa yetu.
Toby mlinzi akasema kwamba jamaa mbona amesafiri, hayupo sasa hivi kama siku kadhaa. Akasema ameondoka wapi, ameenda wapi? Akasema nahisi kama amehama kwa sababu alivyoondoka ni kama ameondoka na mizigo yake yote. Basi unaambiwa hii siku hivi akaja kugundua kwamba Toby ameondoka, amehama na hajampatia taarifa yoyote kwamba anaelekea sehemu gani. Ukiangalia pia zile kutokupokea simu zake ni kama vile jamaa alikuwa anamuavoid. Sasa mwanamke huyu aliachwa solemba kidesign hiyo hapo. Ndo hapa amemaliza kuwaza kwamba huyu Toby alikutana naye kipindi hicho hapo na alikuwa kwenye mahusiano na alimwacha tu hewani hewani, hakujua hata amepotelea wapi. Basi unaambiwa siku ya leo akampigia simu rafiki yake mmoja hivi, akamweleza story nzima kuhusiana na nani, na huyu Toby ambaye ameshow up kwenye maisha yake tena na akiwa kama mpenzi wa rafiki yake. So anasema mimi sielewi hata nifanye kitu gani. Basi huyo rafiki yake akasema kwamba inabidi uzuge tu kwa sababu rafiki yako anataka kwenda kuolewa, kwa hiyo inabidi upotezee, ujifanye kama vile umjui. Basi unaambiwa siku ya leo huyu Laura akamwambia Toby, akasema babe, sielewi rafiki yangu hivi amekuwa akini avoid sana sasa hivi, sielewi yani tokea nimekutambulisha kwake ni mtu ambaye kama vile amekuwa yuko na mawazo, simuelewi hata yuko vipi. Basi jamaa akasema kwamba itakuwa labda ana wivu kwa sababu anajua rafiki yako, rafiki yake anaenda kuolewa alafu atakuwa peke yake, unajua. Lakini pia kama ulivyoniambia rafiki yako ni anafanya muziki, labda pia mambo ya muziki yanamchanganya. Akasema lakini hapana, huyu ni mtu ambaye mimi namfahamu vizuri na wapenzi zangu wa zamani niliokuwa namtambulisha, mbona alikuwa hayupo hivi? Akasema tofauti ni kwamba labda sasa hivi unaenda kuolewa ndio maana yuko hivyo. Basi Laura akasema okay, yawezekana. Basi leo amemfuata Ivy nyumbani kwake, umeona, na Ivy akamwambia karibu karibu, nilikuwa na kuwaza sasa hivi nikupigie simu. Basi unaambiwa Laura akasema umekuwa ukinikimbia sana, sielewi hata tatizo lako ni nini, kwani kuna kitu gani ambacho mimi sikijui? Akasema nimekuwa nikikimbia? Hapana, mambo yangu mbona mimi yako tu fresh, wewe unaniwaza vibaya. Basi Laura akasema hapana, kuna kitu ambacho unanificha. Basi unaambiwa hivi, ikabidi aingize story nyingine, akasema kwamba unakumbuka ile nilikwambia yule producer mkubwa ambaye alisema atasimamia kazi zangu, imagine nimeenda kwenye kikao amesema kwamba hawezi kunisimamia tena, kwa hiyo ndo maana na mawazo na umeniona nikiwa siko sawa kabisa, umeona. So akazuga kwa story hiyo hapo, na Laura akasema pole sana rafiki yangu, na utakamilisha mambo yako, itakuwa tu ni changamoto na ni hatua ambazo Mungu anakupitisha. Basi ikawa story imeisha kidesign hiyo hapo, lakini ni ukweli ni kwamba huyu Ivy anamjua Toby vizuri na alishakuwa mpenzi wake, so anaona kama akiwa karibu yake anaumia, so anaona ni bora aanze kujikataa kwa rafiki yake. Basi siku ya leo pia wakaplan siku hiyo ende out wakachague magauni, kwa sababu unajua ni miezi kadhaa tu Laura anaenda kuolewa, so inabidi wachague dresses za kuvaa siku ya sherehe. Basi wameenda siku ya leo dukani, wakawa wamechagua hapo mavazi na vitu kama hivyo hapo, wakarejea nyumbani. Siku ya leo tena tunamuona Toby amemfuata Ivy nyumbani kwake, umeona? Na Ivy akamwambia kwamba hivi unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe ni mpenzi wa rafiki yangu na naheshimu hilo. Sitaki tena kabisa mimi na wewe tuwe kwenye mazungumzo yoyote ya namna ile yoyote, mimi sihitaji. Basi ikabidi jamaa yetu Toby amwambie kwamba kuna kitu ambacho mimi na wewe tunataka tuongee. Ivy akasema kwamba tuongee kitu gani? Nishakwambia sikuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe nakuheshimu sasa hivi kama shemeji yangu. Basi akawa amemwacha hapo na amempa warning kwamba asimfuatilie tena. Basi siku ya leo tunamuona hapa Laura alikuwa na Toby na Ivy, walikuwa wanaenda sehemu kufanya shopping pia. So wanapiga story, lakini Ivy anawasikiliza tu hawa watu wawili, ni kama vile apendezwi na kitu ambacho Toby anakifanya, kwa sababu ni mwanaume, anajua kabisa ni mwanaume fulani ambaye anachezea wanawake na anahisi kama hata rafiki yake anaweza kumchezea, lakini unafahamu tena Ivy akimwambia Laura kuhusiana na Toby anaweza kahisi labda pia anamuonea wivu kuhusiana na ndoa yake na vitu kama hivyo, so anamkaushia tu. Siku ya leo tunamuona Ivy anaongea na rafiki yake huyo mwingine pia, anamwambia kwamba mimi sielewi hata nifanye nini, natamani nimwambie ukweli Laura, lakini naogopa, naona kama vile anaweza kaona mimi namuonea wivu kwenye ndoa yake, umeona. So rafiki yake anamwambia kwamba inabidi uendelee kuvunga na ujifanye kama vile hakuna kitu ambacho kinaendelea. Basi siku ya leo tunamuona hapa Laura alikuwa anapanga zake nguo na analalamika kuhusiana na ofisini kwake. Basi hivi anamcheka anasema kwamba kumbe na wewe una stress waga kuhusiana na mambo ya kazi. Mimi nilijua tu mapenzi ndio anaweza ka stress mtu. Basi unaambiwa leo huyu hivi kwa sababu alikuwa kwa Laura hapo, alikuwa anapika zake hapa, na tunamuona jamaa yetu Toby ameingia hapo, akaa anamsikia Laura, I mean Ivy anaimba, akasema da, bado kumbe una sauti nzuri. Basi unaambiwa Ivy akashtuka sana, akasema unataka nini tena hapa, mbona unanishtua? Jamaa akasema kwamba hamna, nimefurahi tu kusikia sauti yako baada ya miaka mingi sana. Unajua hiyo sauti niliiamini sana, nilihitaji kuifikisha mbali, lakini ndio hivyo tu mambo yalitokea ambayo wewe hutaki mimi kuniruhusu nielezee. Basi Ivy akasema sitaki kusikia chochote kuhusiana na wewe, unataka nini? Basi unaambiwa jamaa akasema kwamba kuna jamaa mmoja anaitwa DJ Perez, ni rafiki yangu sana. Huyo DJ Perez ni producer mkubwa sana. Na hapa hivi mwenyewe akashangaa akasema naweza nikakutanisha naye kama utakuja kesho nyumbani kwangu saa 7 mchana tuweze kukutana, na kwa sababu DJ Perez atakuwa kwenye nyumba yangu siku hiyo hapo. Basi Unaambiwa jamaa kama ameondoka na amemwachia ujumbe huu hapo hivi kwamba kesho kama anaweza akafika kwenye nyumba yake jamaa DJ Perez atakuwepo naye. Basi hii ikamstress sana hivi, akampigia rafiki yake mmoja akamwambia mshauri, na rafiki yake akamwambia kwamba nenda, kama ni opportunity yako ya muziki basi uende tu ujue kitu gani ambacho kinaendelea. Basi unaambia siku ya leo kweli hivi ameenda nyumbani kwa Toby, na Toby akasema kwamba nilijua tu utakuja kwa sababu unapenda sana kuweza kutoboa. Umeona? So baada ya kuongea naye kuhusiana na mambo ya muziki, jamaa akajikuta anaanza kumshikashika yani mapaja hapo, na akamwambia mnipe flash yako tusikie nyimbo zako mpya. Basi ameweka kwenye laptop akawa anasikiliza ngoma hapa na akasema wow, ngoma ni nzuri sana. Nini? Nasikia kabisa unatakiwa kuwa moja kati ya mastaa Nigeria. Akaanza kumshikashika hapo na vidole kwenye mapaja yake, ni kama vile jamaa alikuwa anataka tena kuanza kurudisha penzi ya la huyu Ivy, yani ni kama vile anataka kumtumia na vitu kama hivyo hapo. Ivy akasema hivyo wewe unafikiria nini? Mbona unanishikashika wakati unajua kabisa wewe ni mpenzi wa rafiki yangu? Unategemea mimi nifanye kitu gani? Basi jamaa akasema kwamba unajua hatuwezi kuanza kufikiria mambo ya Laura mimi na wewe tukiwa pamoja. Basi akawa anataka kama vile tukumshika tena. Basi hivi akanyanyuka akasema kama ndio hicho ulichonitia, ngoja mimi niondoke zangu. Jamaa akasema sikiliza nikwambie, unaondoka na DJ Perez hajafika. Unajua kwamba hiyo ndio opportunity yako ya maisha. Unajua mimi nafahamu unataka kuwa star, lakini ni kama vile hujui kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Basi hivi akamgeukia mshikaji na akasema kwamba siamini kitu ambacho unakiongea, kwa sababu nilijua tu wewe ni mwanaume ambaye unajua kuchezea wanawake, na ndio maana uliniacha solemba siku ile pale na ukaacha kupokea simu zangu na ukahama kwenye nyumba yako. Jamaa akasema sikiliza, mimi nataka nikupatie nafasi kwenye maisha yako. Anataka kumkiss, unaambiwa hivi kamkata kibao na akamwambia kwamba kama unachofikiria sahau. Basi unaambiwa hivi akawa ameondoka. Ametoka nje anakumbuka kwamba amesahau flash yake ndani. Akawa amerejea tena kwenye nyumba na akawa anataka kuja kuchukua flash yake. Jamaa akamuona tena akasema nilijua tu utafikiria mara mbili na umekuja kutengeneza maamuzi ambayo ni sahihi. Basi tuweze kuwa pamoja. Umeona? Sasa hivi alikuwa amekuja kuchukua flash yake tu hapa, lakini jamaa alizani kama amerejea labda kuweza kukubaliana naye kuhusiana kuwa pamoja na aweze kumsupport. Basi hivi akachukua flash na akaamua kuondoka zake. Akati anaondoka anapishana na huyu jamaa ambaye ndo DJ Perez. DJ Perez ameingia hapa akasema, "Oya, nani huyo Piskale ametoka kwenye nyumba yako?" Jamaa akasema kwamba umepishana naye? Akasema ndio nimepishana na mtoto mkali. Akasema achana naye. Akasema huwezi kuniambia niachana naye wakati ametoka kwenye apartment yako bwana. Jamaa akasema mpotezee. Akasema au ni mwanamke ambaye unamfuatilia? Wewe si una mpenzi wewe? Jamaa akasema hamna, nitakwambia kuhusiana na yeye kama utataka kufahamu. Basi hivi alikuwa kwenye gari akampigia rafiki yake akamueleza yote ambayo yametokea kwa nani? Kwa Toby. Akasema kwamba huwezi kuamini Toby, nimeenda kwake na akataka kuanza kufanya mapenzi na mimi, ni kama vile alikuwa ananishawishi. Yaani huyu mwanaume najua kabisa hana nia nzuri kwa Laura na sijui, nahisi natakiwa nimwambie Laura kitu ambacho Toby anakifanya. Swali hapa kwamba anaweza kumwambia nani? Kumwambia Laura akirejea, kwa sababu Laura alikuwa ameenda kwenye safari ya kikazi. Basi Laura amefika hapo siku ya leo, amekuja akamkuta Ivy, akasema wow girl umerudi. Yeah, wakawa wanapiga story nyingi sana hapo, na kumbuka kwamba alimpigia simu Laura na alimwambia akirejea basi kuna kitu aweze kumwambia ambayo ni story kuhusiana na Toby. Basi hapa Laura amefika akaanza kumwambia mambo yote ambayo amekutana nayo kwenye safari yake alipotoka huko kazini, na wamepiga story nyingi sana, na akakumbuka baadaye akasema by the way uliniambia kuna kitu ambacho unataka kuniambia nikirejea, kitu gani hicho hapo? Basi unaambiwa hapa Ivy akataka kumwambia, lakini akaona mbona kama sio muda sahihi. Akasema sikiliza, nilitaka nikwambie kitu fulani hivi ambacho by the way sio cha haraka sana, nitakwambia tu, wewe subiri. Umeona? So Laura akasema kuna kitu gani bwana, kama mimi unanitisha? Akasema hamna, hutaki kabisa kuogopa, ni kitu cha kawaida, nitakwambia tu, usijali. Basi akawa amepotezea siku hiyo hapo. Basi siku hiyo akaamua kumpigia, akaamini, akamwandikia ujumbe Toby na akamwambia kwamba Laura amerudi na inabidi kitu ambacho kimetokea mimi na wewe tuweze kukiclash, yani tusizungumzie kitu chochote ambacho kimetokea mimi na wewe. Yani nilitaka kupiga busu na vitu kama hivyo hapo, yani waweze kupotezea hayo mambo. Basi siku ya leo naambiwa ilikuwa ni siku ambayo tunamuona Ivy ameamka hapo na akamfuata Laura na alitamani kumwambia kile kitu ambacho Toby alimfanyia siku ile, lakini Laura alikuwa na topic nyingine, akasema oya, maji yamekatika kwenye nyumba, inabidi tuende kwa Toby tuweze kukaa hata kwa siku mbili, kwa sababu sijajua, nimeongea na mtu ambaye anahusika na maji kwenye nyumba akasema maji hayatorudi kwa siku kadhaa. Basi ikabidi waende nyumbani kwa nani? Kwa Toby. Na Laura pia kwa sababu alikuwa anaishi na Ivy, ikabidi Ivy pia aweze kwenda kwa nani? Kwa Toby. So amefika hapo, Toby anamkaribisha mpenzi wake Laura, na Ivy alikuwa anamwangalia tu jicho baya mshikaji, kwa sababu anafahamu kabisa huyu jamaa ana tabia fulani za kijingajinga sana. Basi wakawa wanaishi kwenye nyumba hii ya Toby kwa siku kadhaa. Basi siku ya leo tunamuona jamaa yetu Toby alikuwa anapiga story na Ivy hapa baada ya Laura kuwa busy na mambo mengine. Basi wakawa wanapiga story kuhusiana na mambo ya kuweza kumtoa kwenye muziki, lakini hivi baada ya kuona jamaa na mambo mengine tofauti na muziki akamwambia kwamba niache, najipambania mwenyewe na career yangu ya muziki, kwa hiyo sihitaji tena support yako. Basi ikawa imeishia hivyo siku hii hapa.
Siku ya leo ilikuwa ni birthday ya Ivy na tunamuona Laura amemletea birthday cake hapo, akamwambia kwamba na unajua nakupenda sana rafiki yangu, ni muda mrefu sana mimi na wewe tuko pamoja na kuwish all the best kwenye maisha yako na hata hii career yako ya muziki iweze kufika mbali zaidi. So akawa amempatia keki hapo rafiki yake na kama kawaida mambo yakawa yanaendelea. Siku ya leo pia Toby akawa amemwish Ivy happy birthday. Basi Ivy akamwambia Toby kwamba nashukuru kwa kunitakia siku ya kuzaliwa, lakini ningependa zaidi uweze kuwa mbali na mimi kwa sababu sitaki kuwa na ukaribu wote na wewe. Basi Toby akasema unadhani hilo linawezekana? Upo kwenye nyumba yangu, siwezi nikakuepuka kati na kuona muda wote kwenye nyumba yangu. Umeona? So hichi ni kitu ambacho tunamuona Toby ni kama kuna vitu ambavyo bado anavimendea kwa huyu Ivy. So mambo yanazidi kwenda kwenye design kama hiyo hapo, na leo tunamuona hapa Laura, Toby, Ivy pamoja na DJ Perez waliweza kuwa wametoka out. Na kama unavyomuona hapo, Ivy akamuona DJ Perez na akasema wow, DJ Perez. Perez akasema wow, wewe ndo Ivy eh? Nasikiza sana habari kuhusiana na wewe kutoka kwa Toby na nimesikia pia kazi zako. Basi Laura alikuwa afahamu chochote na akaona wow, hii ni opportunity nzuri Ivy ameipata baada ya kukutana na producer mkubwa. Basi akawa anaongea maneno mengi sana kumshawishi hapo DJ Perez aweze saidia rafiki yake Ivy kwenye career yake ya muziki. Basi Ivy akawa amesifia chakula hapa, akasema da, chakula cha hapa kizuri. Basi DJ Perez akamwambia okay, kama ni kizuri chukua na hichi changu kwa sababu naona kama chako kinaelekea kuisha. Basi Ivy akawa amechukua ile kuku ambayo Perez amempatia pale na ikaonekana kama vile wakaanza kuwa na maongezi zaidi ya hapo. So DJ Perez baada ya ile out kuisha, jamaa akaomba namba ya Ivy akawa amechukua, lakini guess what, Toby anaiona ile situation ya DJ Perez anachukua namba ya Ivy na yeye alikuwa bado anamtaka Ivy, so akawa anajisikia wivu sana. Wakati huo Laura anafurahia baada ya kuona rafiki yake ameweza kupata rafiki wa kiume ambaye ni DJ Perez ambaye anaweza kumsaidia pia kwenye career yake ya muziki. Basi unaambiwa baada ya jamaa yetu kuwa anaandika namba akapiga honi mshikaji. He, Laura akasema wewe unapigaje honi na unaona jamaa anachukua namba ya Ivy? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu wewe? Basi wakawa wameondoka siku hiyo. Ivy akaanza kuongea na DJ Perez na hichi ni kitu ambacho Laura akaanza kusanuka, akasema wewe unaongea na nani? Mbona una smile sana? Akasema ah, huwezi jua ni yule DJ Perez amesema atani support kwenye career yangu muziki. Akasema mtuoni. Basi anaangalia message ambazo alikuwa anachati Ivy na DJ Perez na anagundua kwamba maybe wanachati zaidi, sio tu muziki, hata wanaanza kuvuka mipaka, yani ni kama vile wanataka kuwa kwenye mahusiano. Basi jamaa akawa anaongea sana na Ivy, yani DJ Perez, na tunamuona Toby anamuona Ivy the way anaongea na DJ Perez na anafurahi sana. Basi anaona wivu mshikaji kinoma. Leo akamwambia naona kama vile unaongea sana na DJ Perez eh? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina yenu? Ni muziki tu. Ivy akasema inakuhusu nini hata kama ingekuwa ni nje ya muziki? Wewe ni rafiki au wewe ni mpenzi wa rafiki yangu. Kwa hiyo inabidi ufocus kwenye mambo yako ya mapenzi yako, lakini pia kufocus kwenye ndoa yako inayofuata. So sidhani kama unatakiwa kuniuliza mambo yangu mimi na mahusiano yangu. Jamaa akasema okay, mimi nadhani nilikukutanisha na yule jamaa kuhusiana na mambo ya muziki. So sidhani kama mambo ya mapenzi yanaweza kaingia kwenye hiyo, na tunafahamu kabisa mapenzi na kazi waga yaendage sawa. So inabidi ujichunge kwenye hilo hapo. So tunamuona jamaa ni kama vile anaingiza wivu. Ivy akasema kwamba kama ulikuwa unajua mapenzi yaendane na kazi, kwa nini wewe mara ya kwanza nitongoza na nilikuwa nimekuja kwako kwa ajili ya kazi? Ujue hata unachokiongea wewe. Sidhani kama unaelewa unachokiongea. So unaona kama jamaa ana wivu na nani? Na DJ Perez baada ya kuanza kuwa na mahusiano na Ivy. Leo DJ Perez amekuja kwa jamaa yetu Toby na akamwambia oya, mimi nahisi kama vile na hisia na yule mwanamke ambaye ni Ivy ambaye umenikutanisha naye. Nadhani kama sitotaka kumsaidia tu kwenye kazi, nahisi kama vile kuna vitu vingine ambavyo mimi navihitaji kutoka kwake. Jamaa akasema kitu gani? Yaani kitu gani ambacho unakizungumza? Akasema nahitaji kuwa kwenye mahusiano na yule mwanamke, umeona? So Toby akasema okay, ni mahusiano nahitaji kwa yule mwanamke. Sawa sawa. Basi akaona kabla DJ Perez hajachukua ili koroni, akabidi yeye mwenyewe siku ya leo amfuate nani? Ivy, na akamwambia kwamba hivi unafahamu Ivy, kwenye birthday yako sikupatia zawadi eh? So nimeona leo nikupatie zawadi. Akasema zawadi gani? Akampatia mkufu. Akasema wow, huu ni mkufu kama ule ambao nilikupatiaga kipindi ambacho tunakukutana na wewe pale ofisini kwangu, na nimeona hauna kwenye shingo yako, nikaona nikuletee tena. Basi Ivy akasema nashukuru sana, ni mkufu kama ule ule, nashukuru. Jamaa akasema unajua siku ile ulivyokuja kwenye ofisi yangu ukiwa umevaa lile vazi jeusi ulipendeza sana. Ivy akasema wow, nakumbuka hata vazi nililovaa siku ya kwanza. Jamaa akasema ya, kwa nini sikumbuke vazi ambalo lilivaa mwanamke mzuri niliyowahi kumuona kwenye hii dunia. Basi Ivy akaanza kujikuta anaingia kwenye hisia tena na huyo mshikaji, yani maneno ambayo jamaa anaongea yanamwanza kumkula mwenyewe taratibu taratibu. Jamaa akajikuta anaongea maneno mazuri sana kwa Ivy na Ivy akajisahau mpaka akakisi hapo. Na wakati unapiga kiss unaambiwa Laura akawa ameona situation nzima ambayo Hivi pamoja na Toby walikuwa wanafanya pale, na akazuga kama hajaona, akawa ameondoka zake. Umeona? So baadaye hivi anasanuka akasema kwamba hivi unafahamu kwamba wewe ni mpenzi wa rafiki yangu, unafanya kitu gani? Akawa ameondoka zake. Umeona? So hichi ni kitu ambacho Laura akawa amekiona na akawa amejisikia vibaya sana baada ya kuona ile situation, akawa amejitenga pamoja na Ivy. So Ivy anakuja kugundua kwamba mbona Laura amekuwa akinikimbia sana siku ya leo ndani ya nyumba. Amemfuata leo chumbani akasema, girl, mbona umekuwa ukinikimbia sana siku ya leo? Akasema hamna, mbona mimi niko sawa. Basi Laura akasema itakuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kama sio ofisini kwako amekukera, kuna kitu ambacho unanificha. Lakini sawa, nitakuacha upumzike, na pale ambapo utataka kuweka hayo mambo yako wazi ambayo yanakusumbua utaniambia. Niko zangu chumbani. Akaondoka. So hapa tunamuona Ivy akawa ondoka zake, na alikuwa hajagundua kwamba Laura amefahamu kila kitu. Basi siku ya leo pia pamekucha na huyu Ivy akawa amemfuata Laura chumbani akasema, umejifungia siku nzima chumbani, hujanimisi rafiki yako, tutoke basi. Basi unaambiwa Laura amekaa anamwangalia tu hivi, akasema unajua kuna kitu ambacho kinakudisturb lakini hutaki kuniambia. Unajua mimi ni rafiki yako na marafiki waga wafichiani siri. Akaingiwa na hasira Laura akasema marafiki wafichiani siri, si ndio? Wewe unachokifanya sio siri ambayo unanificha mimi. Hivi akasema kitu gani hicho unachokizungumzia? Akasema unadhani kwamba sijakuona ukiwa na kiss na Toby? Unadhani mimi ni mjinga kiasi hicho hapa afu unakuja hapo unaniambia eti marafiki wafichiani siri? Unaniona mimi ni mjinga sio? Yaani nimekutambulisha kwa mpenzi wangu afu mwisho wa siku unataka kuniibia mpenzi wangu, au kwa sababu nimekwambia naenda kunioa siku za karibuni? Wewe ni rafiki gani? Afu unakuja hapo unaniambia eti mambo ya urafiki. Umeona? So hivi akataka kumwambia kitu ambacho kinaendelea baina yake na Toby, yani kwamba Toby alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, lakini Laura hakutaka kumsikiliza na akamwambia kwamba ondoka kwenye nyumba yangu. Basi unaambiwa hivi akawa ameondoka zake. Na siku ya leo unaambiwa Laura akawa amekuja kwa nani? Kwa Toby. Toby anamwambia baby, mbona kama uko sawa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Laura akamwambia kwamba unanificha kitu gani? Jamaa akasema hamna ninachokificha. Akasema unadhani sifahamu kwamba wewe na hivi kuna kitu ambacho kinaendelea? Unadhani sijaona lile kisi ambayo mlikuwa mmepeana kisi siku ile nyumbani? Umeona? Unaona mimi mjinga, unashindwa kuniambia. Sasa kama unakuwa haupo honest sasa hivi, tukiingia kwenye ndoa utakuwa unaniambia mambo ambayo unayafanya kweli? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Sikutaka kuharibu urafiki wenu wewe pamoja na Ivy, lakini Ivy alikuwa ananihitaji siku zote. Alikuwa ananishawishi mimi na yeye tuwe kwenye mahusiano, na siku ile yeye ndo alilazimisha mimi kumkiss. Mimi sikutaka hata kumkiss. Basi unaambiwa Laura akasema hapana, ni uongo, wewe ndo ulikuwa unamkiss Ivy. Jamaa akasema huwezi kuniamini, lakini Ivy ndo alikuwa ananishawishi mimi niingie naye kwenye mahusiano, yani nifanye naye mapenzi, ne? Huyu rafiki yako mimi nilikuwa najua kabisa sio mtu mzuri kwenye maisha yako, lakini niliogopa kukwambia kwa sababu ni marafiki wa muda mrefu na ungehisi mimi nataka kugombanisha na rafiki yako. So unaona hapa Toby anabadilisha maongezi, yani kwamba anamtengenezea kesi hivi aonekane kama yeye ndo alikuwa na I mean Ivy alikuwa anamtaka Toby wakati Toby ndo alikuwa anamtaka Ivy. So hapa ikabidi Laura amini mpenzi wake na akamwambia kwamba naomba uweze kunisamehe na uachane na kufikiria kuhusiana na mambo ya Ivy. Sisi tu focus kwenye ndoa yetu kwa sababu yeye inaonekana kama vile alikuwa anahitaji ndoa yetu. Basi unaambia huku pia Ivy alikuwa ameenda zake kwa DJ Perez na anamwambia mambo yote DJ Perez, na DJ Perez akasema huna haja kunihadisia, mimi namjua Toby ni mwanaume mpumbavu mshenzi sana. Basi Ivy anasema kwamba sidhani kama Laura atakuwa amepata mwanaume sahihi, naogopa kumwambia na hawezi kuniamini tena kwa sasa hivi kwa sababu anahisi kama mimi nilikuwa nataka kumharibia penzi lake. Basi jamaa yetu DJ Perez akasema mimi ndaongea na nani? Ndaongea na Toby. Basi leo kweli ameenda kwa Toby na akamwambia kwamba hivi wewe unawezaje kumkisi rafiki wa mpenzi wako? Jamaa yetu Toby akasema kwamba hicho ni kitu ambacho hata nikikuelezea huwezi kukiamini kwa sababu yule mwanamke mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, lakini tuliachana njia ya utatanishi tu. Jamaa akasema kwamba sawa, lakini sasa hivi uko kwenye engagement, inabidi ufocus kwenye mambo ya wewe na mpenzi wako ama mke wako mtarajiwa. Basi hichi ni kitu ambacho waliongea hapa na wakapishana. Yani DJ Perez alikuwa anamtetea Ivy na Toby pia alikuwa kama vile anamtaka Ivy, umeona? So siku ya leo tunakuja kwa Laura huku alikuwa na mpenzi wake Toby na alimtambulisha leo rafiki yake mwingine ambaye alikuwa naye kwenye maisha yake, akawa amemtambulisha kwa Toby na Toby akawa amemjua huyu rafiki yake na Laura. So wakawa wanapiga story hapo, na baadaye unaambia jamaa yetu akawa yuko busy sana na simu yake, na hapa tunamuona Laura akamwambia uko busy sana na simu yako na unashindwa hata kuongea na mimi, kwa nini usiweke hiyo simu chini alafu tuweze kupiga story? Basi jamaa akawa anataka anazugazuga hapa, anamwambia kwamba kuna vitu nafuatilia kwenye simu yangu hapa, ila ngoja nimalizie afu tuendelee kupiga story. Basi unaambiwa huyu Laura alivyotaka kuchukua simu ya jamaa kutaka kufahamu kitu gani ambacho anakiangalia, jamaa akasema no, unajua baby, simu ni privacy ya mtu, kwa hiyo hutaki kushika simu yangu. He? Basi Laura akasema kwamba mimi na wewe tunatakiwa kuwa watu ambao hatufichiani siri. Unaniambia sasa mimi siwezi kushika simu yako, na maana Hata kwenye ndoa mimi na wewe hatuwezi kuruhusu, huwezi kuruhusu mimi nishike simu yako au mimi sitaki kuruhusu kushika wewe ushike simu yangu. Basi jamaa akasema hamna, umenifikiria vibaya. Basi hichi ni kitu ambacho Laura akaona huyu jamaa kuna kitu ambacho ananificha. Basi siku ya leo wakati amelala mshikaji, ikabidi Laura achukue simu ya jamaa na angalie kitu gani ambacho huyu jamaa anakificha. Bahati mbaya bwana, anakuta kuna majina ya madem karibia 20 wamesiviwa my love, mpenzi wangu. Yaani ni kitu ambacho jamaa waga ana save majina ya wanawake, majina fulani hivi ya maaba, ina maana ana mpenzi zaidi ya mmoja. So akawa amegundua kwamba okay, kumbe wewe ndo unachonifichaga. Akasema okay Toby, amka uniambie hichi kitu ambacho unaona kwenye simu yako ni kitu gani? Umeona? So Toby ameamka hapo na Laura akasema kwa hiyo hao wanawake wote ni wapenzi zako, si ndio? Basi akamuondoka zake, hakutaka kulala kitanda kimoja na nani, na Toby. Basi unaambiwa Toby amemfuata leo Laura huko, anamwambia kwamba baby nisikilize, kile kitu ulichokiona sio sahihi, umeona? Hayo ni majina ambayo nimeyasave tu kawaida kwa marafiki zangu wa kike. Basi unaambiwa Laura kumuelewa na akapaki mabegi, akapaki nguo zake na akamwambia kwamba nilijua tu, nilijua unanidanganya, ndio maana hata kwa hivi ulijifanya kama umegeuza kesi, lakini nilijua kabisa wewe ndio ulikuwa unamtaka hivi. So akawa anapaki nguo zake kwa ajili ya kutaka kuondoka, na moja kwa moja kama ameelekea kwa nani? Ameelekea kwa Amin, ameelekea kwa huyu rafiki yake ambaye ni nani? Ni Ivy. So Ivy anamuona leo Laura hapa, anajiuliza amefuata nini hapa? Laura akaanza kujieleza akasema naomba uweze kunisamehe kwa sababu nimekuaccuse kwa vitu ambavyo mimi sikuvifanyia research. Nimeona kila kitu kinachoendelea kwa Toby, na Toby ni mtu ambaye ni msaliti. Ana wanawake zaidi ya 20 kwenye simu yake, afu anasema eti mimi ndo nataka kunioa. Anadanganya tu. Umeona? So hichi ni kitu ambacho ikabidi waelewane kwa sababu ni marafiki pia, ikabidi waweze kumaliza tofauti zao. Na siku ya leo namuona Laura alikuwa analia hapo, analia sana. Umeona? So hivi akasema unalia nini? Akasema no, nafurahi kwa sababu umepata dili lako ambalo ulikuwa unalitarajia siku zote. Yaani DJ Perez ameweza kumfanyia mpango hivi aweze kupata dili la kuweza kusainiwa kwenye record label ya muziki. So akamsema nafurahi kwa sababu rafiki yangu umeweza kufikisha malengo yako, ni kama inaenda kutimia. Akasema no, lakini bado. Akasema no, hapa hii hatua uliyofika ni hatua kubwa, kwa hiyo inabidi ujue kabisa kwamba unaenda kuwa msanii mkubwa soon. Basi unaambia siku ya leo pamoja na tofauti zao zote ambazo zilikuwepo, ikabidi warejee tena kwenye urafiki wao, na hivi akamweleza ukweli wote Laura kwamba huyo Toby alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye, ndio maana alikuwa hataki hata kuvuruga mapenzi yao. Basi kwa sababu pia Laura alikuwa na moyo safi, ikabidi amsamehe tu hivi kwa yote ambayo alikuwa ametokea. Na tunamuona leo hivi akawa ametoka na nani, na DJ Perez, walikuwa wametoka out. Na siku baada ya hii hapa ilikuwa ni siku ya kuweza kwenda kusainiwa sasa rasmi kwenye kuandika mkataba wa kwake yeye kuweza kujiunga kwenye record label ya muziki. Basi leo unaambiwa Laura amemfuata, amesema wow girl, umependeza sana na leo ni siku yako special sana, so kama utaniruhusu naomba uweze kuniruhusu niweze kukupeleka kwenye hiyo siku yako ya kwanza kwenda kusaini mkataba. Basi hivi akawa amefurahi sana baada ya kuongozana na rafiki yake, na wakawa wamepanda gari hapo kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kusaini mkataba wake wa kuweza kujiunga kwenye record label moja kubwa sana ya muziki. Na baada ya hapo tunaweza kuona sasa hivi pamoja na DJ Perez walikuwa kwenye mahusiano, na Toby baada ya kuweza kuleta tamaa akaweza kumpoteza Laura, akampoteza pia na Ivy. So movie yetu ikawa imeishia hapa. Ningependa kusikia comment yako hapo chini, wewe umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo? Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. By the way, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu hii ya Storytime 360, lakini pia usiache kunifollow pale Instagram na TikTok, natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.